SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Kwenye uzinduzi wa application ya XCab pia tumekutana na Sister Fey. Mambo, umependeza bana, sikutegemea kukuona hapa.
Safi, mambo. Asante.
By the way, nimekuona hapa. Unahusika vipi na hii XCab?
Ni kama tu mgeni mwalikwa. Yes, na nimevutiwa nikasema nije kwa sababu ni kitu kizuri, ni kitu cha nyumbani. Unajua tumezoea kuona kampuni za usafirishaji zinatoka nchi mbalimbali, lakini hii Tanzania nikahamasika zaidi. That's why I'm here.
Yeah, good thing, the good thing. So nini ushauri yako kwa vijana wengine ambao wanaweza kufanya vitu kama hivi hapa?
Kwanza tu niwaambie vijana, hii ni fursa. Ni fursa na sio kwa vijana wa kiume tu, mpaka kwa vijana wa kike ni fursa, lakini pia kwa wao wengine ambao wenye vijisenti vidogo vidogo sio mbaya, na wenyewe wakafungua kampuni za hapa nyumbani. Ni vizuri kurudisha pesa nyumbani kulikoni kuingia kwa watu wengine. Unajua ni vizuri sana na nimefurahi, nimependa kwa sababu kampuni ni ya watu, ni wa vijana na wanalenga vijana. Kwa hiyo fursa ni hiyo, na watu wengine pia waendelee ili kampuni kama hizi ziwe nyingi hapa nyumbani. Yes.
Sister Fey wakaja mwenyewe this time bana, kama mziki yani kaweka pembeni, vinini shida?
Ano, sijaweka pembeni, mbona nimetoa muziki wangu mpya leo na siku kama ya tatu, unaitwa Nimeshtuka. Hujasikia hiyo vanga hiyo Nimeshtuka?
Sijasikia.
Kweli? You serious? Nenda kwenye Instagram yangu kabofya ile bio, ingia YouTube utakutana na hiyo nyimbo. Kali sana.
Ina siku ya tatu.
Yeah, ina siku ya tatu.
Inaitwa Nimestuka.
Yeah, nimeshtuka, nimeshtuka.
Nimeshtuka.
Yeah.
The good thing. Ka produce nani?
Producer anaitwa Mcheba. Yes.
Sister Fey, unaamini kwenye kiki au kipaji?
Kipaji.
Unaamini kwenye kipaji?
Yes.
A good thing. Sister Fey, vipi kuhusu mahusiano?
Kwa sasa sina mahusiano. Yes, ndio natafuta, lakini mahusiano wewe unaniangalia hivyo. Kwa sasa sina mahusiano, ndio natafuta. Yes.
Labda mwanaume mwenye vigezo vya aina gani ambaye unamhitaji au anaweza kaingia kwenye mahusiano na Sister Fey?
Mwanamume mchapakazi, yani hata uwe unaendesha bodaboda, maana hata nyimbo yangu imezungumzia hilo. Hata uwe dalali, hata uwe mbeba zege, yani kikubwa tu usilale ndani. Amka asubuhi, kafanye chochote kile upate pesa. Huyo ndo mwanamume anayemhitaji, mchapakazi. Nataka mwanaume ambaye anajua kutafuta pesa. Yes.
Sister Fey ni mchapakazi sana. By the way, pia biashara yetu inaendeleaje ya salon?
Iko well, good. Yeah.
Safi sana. Kitu gani ambacho sijakuuliza ulitamani kusema, sema this time kupitia SamMisago?
Kitu ambacho natamani kukisema kupitia SamMisago, Sister Fey amerudi kwenye mziki seriously. Sasa hivi ana management yangu, kwa hivyo wategemee kuona mziki tu mziki, tofauti na zamani natoa mziki kidogo then napotea, lakini kwa sasa nimerudi, yani nimekuja kabisa ile kimziki. Yes.
Thank you.
Thank you.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.